One Day Yes TV Online. Sisi.
Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV? Online kwenye mic Edith Kumari Juma, kamera director Yuse. Bwana, kwenye exclusive interview niko na madada mapiskali kama unavyoangalia unapendeza yake noma noma gharama ile mbaya. Bwana, tuko upande wa mpirani huku na anakuja kuinoma story kama unavyokuja subscribe channel yetu, fanya subscribe, kulike na comment. Utakuwa umetisha zaidi. Mambo vipi?
Poa.
Kama kaa.
Kaa.
Mwingine anasemaje?
Yako poa.
Unaitwa nani?
Nifa.
Mbona umepoa sana? Sita shida nini?
Maana mechi bado yani inasuasua.
Yaani hujaipenda. Labda uko upande gani kwenye timu hizi mbili?
Niko pande Young Boys.
Young Boys.
Yeah, ndo timu yangu.
Mambo vipi?
Safi.
Kama kaa.
Ududu.
Unyama.
Kama kawa yani.
Unaitwa nani vile?
Naitwa Mideko.
Sio jina nzuri, alafu kuna vingalanga fulani hivi vimenitisha kidogo.
Ah, of course.
Naona vya bei mbaya au sio?
Bei rahisi tu.
Ila kabla tujaenda mbali tuseme makeup wenyewe imechukua gharama shilingi ngapi?
So makeup sijalipia. Hapa amelipia braza yangu, sasa sijui amelipia kwa shilingi ngapi.
Kwa ndo akatengeneza na kichwa kila kitu, mambo akakaa fresh.
Yeah.
Yes. Labda turudi upande wa sister yetu hapa. Sasa sister, tunaona umependeza kiromo, piga kipensi ile maunyama. Tungetaka tujua labda unaishi wapi?
Naishi Trois.
Hey, tua.
Yeah.
Ndio maana uko unachenshabikia Young Boys au sio?
Ndio.
Unaona unajihusisha na kazi gani labda?
Sina kazi yoyote ile.
Una kazi.
Yeah.
Lakini vipi masuala ya mchumba? Unasemaje?
Sina mchumba kwa kabisa, lakini na mpenzi.
Mpenzi.
Lakini sina naye masuala wakati tunaoana, hapana.
Kwa mnaishi kuchezeana tu si?
Jambo la kawaida kuchezeana, maana na mambo ambayo yapo kambini.
Mbona unajua yes. Yes, ni jambo. Yes, unajua mimi naweza kana mchumba na lengo la yani ni muoe. Kwa na wewe na lengo yako. Sasa ndio hivyo si? Na wewe unasema hamjawa kwenye mpango wa kuoana.
Humu kambini hakuna ndoa yoyote, kambini hakuna ndoa, ni kuchezeana akili tu.
Kwa hiyo unapangaje masuala ya ndoa sasa?
Ningetaka niolewe na mimi kuolewa humu kambini hapana.
Wewe unapanga kuolewa USA au vipi?
Labda nikalewe da.
Ya.
Lakini sio mkambini.
Upande wako vipi sasa, unajulisha na kazi gani labda?
Mimi sina kazi.
Unaona kazi. Ila una mchumba.
Yeah, na mchumba ndio.
Labda ndo amegharamia mavazi au vipi?
Hapana, yani kama unavyoona hapa vyote ni braza yangu.
Ah.
Yeah.
Kwa blaza anajitoa sana au si?
Yes, ndio.
Na anakuchunga.
Sana yani.
I say. Labda blaza yako cha kwanza nimpe hongera, na labda tungetamani tujue mchumba wako, na labda neno moja kwa mchumba wako kwa alipo, labda ajisikie raha furaha ni.
Mi mchumba wangu cha kwanza namficha yani.
Yeah.
Sitaki ajulikane na sitaki mahusiano yangu yawe public, yani kila mtu ajue natoka na huyu, no. Hapana. Ambaye natoka naye ni siri yangu mimi.
Yes. Hutaki ajue ya mtu mwingine ajue mtu yoyote yule.
Hamna, sija kaniibia.
Yeah. Tungetamani basi hata mpatie neno moja mchumba wako.
Yaani huko alipo ajue tunampenda sana kifupi.
Yes. Yes, labda pande wa sister sasa, labda sister yetu unawashauria wadada wapo kwetu Nyarugusu wanaoolewa, labda una lipi la kuwashauria? Maana ulisema hapa kambini hakuna ndoa, si?
Kama bangu, yani mimi
Yeah.
siwezi nikashauri chochote.
Yeah. Unaweza kuwashauria kabisa, hata usia kuambia sijui kambini ni kuchezeana vitu kama hivi.
Wameshashauri hawasikii.
Wasikii.
Kwa hiyo wache waishi wanavyotaka.
Kwa hapa kambini mkae mnajua hakuna ndoa bwana, ambao mmeshaoa na ambao hamjaolewa, kambini hakuna ndoa. Labda sasa tu neno moja kwa mashabiki wa One Day Yes.
Mimi ni mshabiki wa Yanga Boys.
Yeah, neno moja basi kwa mashabiki wa Young Boys.
So tuzidi kujipa imani cha kwanza, tusije tukasije katika moyo mapema.
Yeah.
Yeah. Kama mimi nina imani Tunatoboa.
Yeah. Ese. Unatisha sana. Bwana, asante sana ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes. Ni DJ kwenye mic bwana. Ni Piskali hapo na tumepiga nao mastori na kiangalia amewaka lakini maana nyuma kamera ni Yus, bye bye.
One Day Yes TV Online. Sisi